Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya. Tupo katika mlango wa kutoleana salamu. Leo tunaendelea na hadithi ya warawaina, na tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari anhu, kutokana na huyo huyo aliotajwa nyuma, huyo hakumtaja mtaja na sherehe, sijui nani kamkusudia huko nyuma. Tulisema raina fil Muwatta Imam Malik, bisi sijui kumkusudia nani. Haya, qala, basi amesema huyo, qala Ammar radhiyallahu anhu, amesema Ammar bin Yasir. Huyu ni mmoja katika wale walioadhibiwa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ammar bin Yasir na babake Yasir na mamake Sumayya, sijui kama alikuwa na ndugu zake wengine, pamoja na wale wengine Saidina Bilal ibn Rabah na Suhaib ar-Rumi, hao wameadhibiwa sana kupita kiasi. Quraysh mushrikina wale, kwa sababu hawa walikuwa ni wanyonge, basi wakiwaadhibu kwa sababu hawana kuwatetea, basi wakiwatesa kweli kweli. Huyu aliteswa mpaka akaja akatoa maneno ya kumkufuru Mungu, ila adhabu ilikuwa kali, akajisemea maneno yale dhahiri yake kwamba mtu amemkufuru Mungu, kama tutakaposikia ndani ya sherehe inshallah taala. Tena Bilali, ardhi waliokuwa wamekwenda Saudia, waliokuwa wamekaa Saudia, wanajua jua la nchi ile lilivyo. Akitolewa siku ya jua kali sana mchana, na akiekewa na jua, akiekewa na jiwe kwenye kifua chake, jiwe nalo lishapigwa na jua limoto, huko akiambiwa haituacha kuwa adhabu hivi mpaka mkufuru Muhammad, uache dini. Akisema ahad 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 ahad, sababu alikuwa ni Mhabasha Sayyidina Bilal ridwanullahi alaihim. Kwa hiyo hawa wamo ndani ya fungu la Mwenyezi Mungu katika waliokuwa wakawasifu kama tutakaposikia. Basi Ammar huyu bin Yasir radhiallahu anhu amesema thalathun, mambo matatu, man jamaahunna, mwenye kuyakusanya mambo matatu hayo, jamaa al-imana, mtu huyu ameikusanya imani. Kwanza akataja al-insafu min nafsika, al-insafu kufanya uadilifu katika nafsi yako wewe mwenyewe, wachina mbali kwenda kwa watu wengine, ufanye uadilifu, al-insafu fanya uadilifu. Wa badhlu salami lil'alami, so lil'alimi, lamu na fatha. Wa badhlu salami lil'alami, na kuwatolea salamu watu wote. Alalam kila asiokuwa Mwenyezi Mungu ndo alalam. Rabbil alamina, unaona eh? Kwa hiyo ya pili hiyo kutolea salamu watu wote. Wal infaqu min al-iqtari, na kutoa na kuacha mtu kubana matumizi, yani kufanya ubakhili. Yani iqtar, kubana, hataki mtu kutoa, kubana matumizi ni katika sunna. Al-iktisadu min sunna, Mtume sana anasema kujua kwenda kwa budget kafanya budget ile ni sunna ile. Wale watu ambao bakhili, kila kitu unakitoa kwa mipangilio yake. So unatumia ovyo, tunatupa pesa, unanunua hichi, unanunua TV iko ndani nyumba, lakini kila chumba kuweka TV. Sasa nini bana? Au mpaka choni kuna TV. Lakini hataki kupitwa.
Mpaka jikoni kuna TV. Hiyo israfu. Mfahamu eh? Sasa TV weka kungini, labda ndani bwana mkubwa, nabii mkubwa, kwa sababu hataki fujo la watoto, wanaudhuru, achia watoto. Maanake ndio hatuna budi ati tuwe tuna TV. Lakini tutakuwa na TV sisi, si ndio? Basi tufanye hivyo. Sasa mambo mengine kama hayo, israfu, Mwenyezi Mungu hapendi watu wafanye israfu. Allah la yuhibbu al-musrifin, hapendi wenye kufanya israfu, wenye kuchupa mipaka katika matumizi, israfu katika kila jambo. Khairul umuri awsatuha, Mtume sana anasema bora mambo ni kati na kati, mtu asiwe bakhili wala asiwe musrifu, atumie ovyo. Mubakhili pia maki ni ugonjwa mbaya. Mtume sana anasema ayudain adwa min al-bukhli, ugonjwa upi ule ugonjwa zaidi kuliko bakhili? Kwamba ugonjwa bakhili ni mkubwa kweli, lakini mtu apitishwe ndani ya CT scan, hatimaye ndani ya madripu, alafu zisubirize majawabu, ana nini huyu? Lakini majawabu pia madaktari hawatapata, kwa sababu ni ugonjwa mkubwa kweli kweli, madaktari wala hawezi kupata tiba yake. Tiba nayo yeye mwenyewe atamwelekea Mungu, nitoshee ya Rabbi, mimi ugonjwa huu kwa ubakhili ugonjwa huu anajua tu, bali lisanu ala nafsihi basira, anajua sasa mimi bakhili kwa kweli. Pengine hajisifa sasa, mimi hata kweli watu wa mchango mimi sikutoa, sasa mpaka sasa bado naongoza kwa ubakhili. Ufahamu eh? Sasa ubakhili ni ugonjwa mkubwa. Mtume sasa anasema, ndio nasema mimi bwana, Mtume sana, wa ayu da'in adwa min al-bukhli, ugonjwa upi ule ugonjwa zaidi kuliko bakhili? Hakuna. Maana istifahamu inataka jawabu hiyo, ina maana hakuna. Kwa hivyo pale wangesema waliokuwa pale, sijui kitu gani, sijui wangetaja. Unafahamu? Wanaenda kuomba wala hataki kutoa. Ndio wengine wakavu, ng'ombe sina bwana. Fahamu? Anacho sina. Lakini kumbe mipango yake mingine. Kwa kama hana ndio kwamba anataka kutoa sehemu nyingine, ana mipango yake mwenyewe. Sasa kuna mtu bakhili, bakhili ni nani kwanza? Bakhili ni yule ambaye anayezuia kutoa kile alichowajibisha Mwenyezi Mungu kutoa, yule ndio bakhili. Lisha wazee wako, lisha mkeo, lisha watoto, hataki kuwapa. Anabana matumizi kila siku dagaa tu. Kila siku dagaa dagaa na unga wa sembe. Hataki kuingiza bishore ndani ya nyumba, hataki kuingiza vitoweo vikubwa vikubwa. Kila siku dagaa. Alipita ile dagaa nene, dagaa nene, kachukua dagaa. Alipita muuzaji mwingine, dagaa jipya, dagaa jipya, anapita. Kachukua dagaa. Ya dagaa jipya leo. Kwa hivyo huyo ndo bakhili. Au kile alichokiwajibisha Mwenyezi Mungu kutoa zaka hataki kutoa, huyo ndo bakhili huyo. Bakhili ni yule ambaye hataki kutoa alichowajibisha Mwenyezi Mungu, huyo ndo bakhili. Lakini yote anafanya, zaka anatoa, watu wake analisha vizuri, wazee wake anawapa vizuri, mkewe anampa vizuri, watu wake, bakhili huyo. Kama hana ndo hana, anacho lakini anabana kwa kweli, kila siku hivyo hivyo, basi ndo bakhili. Zaka imefika wakati atachelewesha wewe mpaka tena una sasa miskini kafa, haya ndo anatoa. Lakini hataki kutoa, kila siku anapanga katika kutoa kwake na kwa mashaka, ndio bakhili huyo. Kwa hivyo mambo matatu hayo Ammar bin Yasir kataja kwamba akikusanya mtu mambo matatu haya basi amekusanya imani, wana insaf katika nafsi yako na kuitoa salamu kwa watu wote na kutoa, wacha mtu kubana ama kufanya ubakhili. Naam. Huyu Ammari huyu huwa Ibn Yasir al-Ansi bil-aini al-muhmala, isiyokuwa na nukta, al-maftuha yenye fataha. Ammar bin Yasir, Ammar wanuni ile nafasiri al-Ansi na nuni sakin ansi wasini muhmala sini isiyokuwa na nukta. Thumma al-Madhhaji al-Qahtani nasaban kinasabu al-Makhzumi hilafan wa wilaan al-Makki thumma al-Madani thumma al-Shami thumma ad-Dimashqi, kote kukapita. Ahadu sabiqina al-awwalina al-mu'adhabina fi llahi ashadda al-adhab, Ni wa mwanzo katika waliotangulia katika Uislamu, watu waliotangulia nani wa mwanzo walioadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu. Ashadda aladhab, adhabu kali kaadhibiwa huyo. Wakadhaa udhiba abuhu wa ummuhu Sumayya, vile vile babake ndo anaitwa Yasir, au sio? Ya Ammar bin Yasir, na mama yake anaitwa Sumayya. Mwisho kuna tena marbuta Sumayyatun, Sumayya mama yake huyu Ammar bin Yasir. Wa marra bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hum yu'adhabun, Mtume sallam aliwapitia hali ya kuwa na wao wanaadhibiwa, Mtume akawapitia. Faqala, akasema Mtume sallam, sabran ala Yasir, kuweni na subra. Masdari lakini kwa maana kama ni fi'il amri, maana yake subirini, subirini nyinyi ali Yasir, fa inna maw'idakumul janna, hakika kiaga chenu nyinyi ni pepo. Maana yake ahadi yenu nyinyi, mauidi mlioahidiwa na Mwenyezi Mungu, mwisho wenu mtaingia peponi, katika waliobashiriwa pepo hao. Unaona mambo hayo? So wale 10 tu na hawa wote, family nzima hii, baba na mama na mtoto wao, sijui alikuwa na ndugu zake nafikiri wengine, wote wameambiwa ni watu wa peponi hao. Kwa hivyo waliobashiriwa pepo wako wengi, mtu asitakafahamu ni wale 10 tu. Na kwamba fa inna maw'idakumul janna, hakika mauidi yenu, kiaga chenu, yaani pahala kwenu ndipo ahidiwe na Mwenyezi Mungu ni peponi. Mwenyezi Mungu na sisi tujalie kuwa watu wa peponi. Wakanat Sumayyatu ummuhu, na ilikuwa mamake huyu mamake huyu, na huyu Sumayya alikuwa ndo mamake huyu Ammari. Au wala shahidatin fil Islam, ndio mwanamke wa mwanzo alikufa shahidi katika Uislamu. Walimwadhibu huyu, wakachukua na mkuki sijui nini, wakamtia katika njia yake ya mbele. Ushenzi wa hali ya juu walifanya hawa mshirikina kuwaadhibu hawa. Mwanamke huyu akateswa vibaya, sehemu kama ile haitaki kishindo hata kidogo. Imekwenda kutoa silaha. Astaghfirullah alazim. Watu wabaya sana. Mafahamu, wakamharibu haribu, lazima apate machungu aumie, ikawa ndio sababu ya kufa, akafa shahidi. Mwanamke wa mwanzo aliyokufa, mtu wa mwanzo alikufa shahidi ni huyu mwanamke katika Uislamu, Sumayya mamake Ammar bin Yasir, kiulizwa. Tayib. Shahida Ammaru jamia almashahida ma'a Rasulillah sallam. Huyu Ammar bin Yasir alihudhuria pamoja na Mtume sallam vita vyote, vita vya jihadi. Tuna labda kama mechi vile, si mechi bwana. Vita jihadi, kwenda kuuza nafsi, ukirudi ndiyo bahati yako, na kile linalotazamiwa kwamba mtu asirudi. Jihadi ndio ilivyo, Unachotazamiwa mtu asirudi, ukirudi bahati yako. Sasa kuna watu wapigana na Mtume sallam vita vyote, na si kama labda kama kule labda watu wamekaa benchi. Si maana ndio timu inakwenda kucheza mpira hapo, kuna wengine wanakaa benchi tu, mechi zote hawajacheza, na timu inarudi na kipata ushindi, na wao wanahesabika washindi. Kumbe kucheza na mechi moja. Hawa vita vyote wanakwenda wanapigana, wako uwanjani. Unafahamu, panga zinapita kwenye miili yao, panga, silaha zinatembea, mikuki, mishare. Wengine wanajeruhiwa, wanarudi, wanajitibu, wanaendelea. Vita hivyo vya jihadi. Basi huyu vita vyote alikuwa pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na hii kuonesha kwamba ndio sahaba mtukufu huyu. Si rahisi, mnafiki hawezi kufahamu haya. Mnafiki kabisa, hata vita vimoja hawezi kushiriki. Ataleta udhuru wewe mwenyewe ushangae. Haya. Wakana makhsusan minhu bilbishara watarhib walbashasha watatib. Alikuwa amehusishwa mtu wa kutoa bishara na kurahibisha, na kupokea, kumkaribisha mtu wa bashasha na kuona bashasha uso wake, smile kila wakati, watatib watatbib watatbib. Bei hizo bei mbili za katikati kuna yeye, wewe una sherehe na sherehe, hakuna sherehe. Haya, watatbibi sio kutibu, anatibu tabibu yeye, watatbib tababa yutabib. Wa ukhbira, pametolewa habari annahu, kuwa yeye Ammar bin Yasir Ahadul arba'ati alladhina tashtaqu ilayhim aljanna, yeye ni mmoja katika watu wanne pepo ina hamu na wao, pepo inashtaq. Kasida ile inaitwa mushtaqu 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 ya Rasulullah. Kuna mtu kaimba kasida ile, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mushtaq, tamani mimi na hamu na wewe. Asa pepo inatangaza kila siku kuna watu wanne inawataka, katika hao mmoja huyu Ammar bin Yasir. Pepo na hamu naye sasa hivi inataka tusimame kiyama, watu wahukumiwe, Ammar karibu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao inshallah. Waqala lahu marhaban bit-tayyib al-mutayyib. Mtume sana kumwambia huyu Ammar bin Yasir, marhaban bit-tayyib al-mutayyib, marhaban bit-tayyib al-mutayyib. Mtu alikuwa mzuri huyu. Wa ukhbira, pia pametolewa habari annahu, hadithi ya Mtume sana, ma khuyira baina amraini illa ikhtara aisarahuma, kwamba yeye hajahiarishwa katika mambo mawili ila hutafuta lile kwa jepesi zaidi. Tufanye hili tufanye hivi, anatafuta lipi jepesi na tufanye hivi. Tupo? Naam. Waqala, na akasema Mtume sallam, Ammaru jaldatun ma baina aini wa anfi. Ammari huyu ni kama ni ngozi iliyokuwa baina pua jicho langu na pua yangu. Ammari kama ni ngozi ilikuwa baina ya pua yangu na macho yangu. Mtume maneno yake sallallahu alaihi wasallam. Waqala, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ihtadu bihadi Ammari, fanyeni uongofu, fuateni uongofu kwa uongofu huyu Ammari. Ammari ni muongofu radiyallahu anhu. Waqala, Mtume sallam pia amesema, man aada Ammaran adahu Allahu, yoyote anomfanyia uadui Ammari, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia uadui. Wale waliomuadhibu wale ni maadui wa Mwenyezi Mungu wale. Wale waliomuadhibu Ammari na wazee wake na ndugu zake na hao wengine tuliwataja, kina Sayyidina Bilali, kina Suhaibu, wote hao wale waliokuwa na adhibu wale wote ni maadui wa Mwenyezi Mungu wale, na ni maadui wa Mtume wa Mwenyezi Mungu pia sallallahu alaihi wasallam. Waman abghadha Ammaran abghadahu Allah, na yeyote atakayembughudhi, kumchukia, kumfanyia kila aina maudhi Ammar, basi Mwenyezi Mungu naye atambughudhi mtu huyo. Wa akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Sa'd bin Abi Waqqas. Mtume sallam alifanya udugu kati ya Ammar bin Yasir na huyu Sa'd bin Abi Waqqas. Alifanya udugu. Walifanya udugu Waislamu, wengine baina Muhajirin na Ansari, wewe na wewe ndugu. Mpaka kadhania kwamba sisi tutakuja kurithiana. Lakini kashuka aya, hawao sio katika kurithiana. Kurithiana watakuwa watu wengine, sio wale walifanya udugu na baina mmoja na mwingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid. Walamma akhbara sallallahu alaihi wasallam, walamma ukhbira sallallahu alaihi wasallam, zama alipopewa habari Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam annahu ukriha ala al-kufri fakafara, kwamba akatendeshwa nguvu kaadhibiwa wewe mpaka tamka maneno ya kukufuru huyo Ammar bin Yasir. Mtume kabla kwa habari yule bwana kaadhibiwa akatendeshwa nguvu, fanya hivi sema hivi, mpaka akachapwa na maneno akasema hivi, kapelekwa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamu eh? Mtume akasema nini? Qala, akasema kalla, sema hapana, sivyo. Wallahi, Mtume sana anasema naapa kwa Mwenyezi Mungu, inna Ammaran malia imanan min qarnihi ila mashashihi. Huyu Ammar kajaa imani, kajaza imani kutoka juu kwenda subaki ila mashashi, sijui mashashi mpaka kwenye nyayo, yani yeye mwenye mzima ni imani. Mtume sana mkamsifu Ammar. Nazala fi qawlu ta'ala, pia imeshuka aya ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyu Ammar, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, illa yule ambaye ametendeshwa nguvu na moyo wake umetulizana kwa imani, huyo yuko pale pale, ni muumini kamili. Ndio huyo ameadhibiwa na moyo wake kamili umetulizana. Aliulizwa na Mtume sana, anasema mimi bwana wangu bwana umetulizana, niko pale pale na imani yangu. Mtume akafurahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu Umaru ala al-Kufa wa kataba ilayhim. Sayyidina Umar alimtawalisha katika mji wa Kufa, katika miji ya Iraki mikubwa, kuna al-Kufa, kuna al-Basra, alimtawalisha katika mji wa Kufa. Wa kataba ilayhim, akaandika barua kuwapelekea wale watu wa Kufa pale.
Akisema kabla ya mtu anasema watu wa Kufa wapi? Watu wa Kufa wapi? Kufa ni mji. Haya, innahu, akaandika Sayyidina Umar barua kuwapelekea wale watu wa mji wa Kufa. Innahu minan nujaba, anamsifu katika nujaba arufaqa, faarifu lahu qadrahu, jueni cheo chake huyu. Mkaona mmeletwa mtu hoe hae, mtambueni vizuri. Ruya lahu radhiallahu anhu an Rasulillah sallam 62 hadithan, imepokewa kutoka kwake kwamba yeye kapokea kwa Mtume sallam hadithi 62. Ittafaqa minha ala wahidi, Bukhari na Muslim wameafikiana hadithi moja ile Imam Muslim, namna alivyopokea Bukhari na Imam Muslim ndio hivyo hivyo. Munfarada al-Bukhari bi thalathati, Imam Bukhari amepokea hadithi tatu kivyake peke yake, wa Muslim na Imam Muslim biwahidi kapokea hadithi moja peke yake. Kuna hadithi moja amepokea wote wameshirikiana riwaya moja, huyu kapokea na huyu kapokea hivyo hivyo. Alafu Bukhari kapokea tatu peke yake kutoka kwa Ammar, na Imam Muslim kapokea moja peke yake kutoka kwa Ammar. Uislamu sababu unavyodhibiti mambo, kila kitu kimedhibitiwa na Uislamu. Alafu ingie mtu kati atakukoroga, wapi? Haiwezekani hata siku moja kukoroga mambo hapo. Watu tu labda wasisome, lakini vitu vyote Mwenyezi Mungu awajaze khairi hawa ulama wameulinda Uislamu kweli kweli. Pamoja Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tunateremsha hii dhikri Qur'ani na sisi ndio wenye kuhifadhi. Basi na hadithi za Mtume sallam zimehifadhiwa kweli kweli, na nyingi zimewachwa, nyingi kweli kweli ndio ziliwachwa kuliko hizi zinazotumika. Kwa sababu gani? Ya wasiwasi wa wale wapokezi wale, alikuwa si waaminifu wengine, japo hadithi ni ya kweli, lakini macho kwa sababu yule mtu. Hiyo ndio hatari ndani ya Uislamu. Kwa hivyo walikuwa wako macho wanazuoni kweli kweli na hadithi hizi. Kwa hadithi mpaka wengine wanapata ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hii hadithi sahihi, hii hadithi si sahihi kamwe. Kwa ilham mpaka wakawa ndio mahufadh hao ni mawalia. Ndio yule Al-Habib Hassan Shatri alikuwa kule Tarim, tulimuona katika maneno yake anasema laula al-isnadu la qala ma qala ma qala, lao sio isnadi hii, hawa rijali wanapokea hadithi hawa kajulikana fulani an fulani an fulani ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Basi angesema mwenye kusema ataka kusema angesema sema haya maneno ya Mtume akasema hivi, lakini nini isnadi? Isnadi ndio ililinda haya mambo, ili umelindwa kwa isnadi. Basi sio hadithi ni mpaka fiqh. Fiqh na isnadi, tafsiri za Jalalain na isnadi imetoka kwa fulani kwa mtu mzima Jalaluddin na Jalaluddin Suyuti na Mahali na wao papa mpaka kutoka fulani. Sio kama labda watu wajisemea, kila kitu isnadi. Haya, wa akhraja anhu ashabu sunani wa ghayruhum, pia watoa hadithi za huyu Ammar bin Yasir ashabu sunani wale tena kile Imam Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah, Ibn Hibban, wote hao, Imam Ahmad bin Hanbali, Shayban wa ghayruhum wengineo. Kutila radhiyallahu anhu bi Siffin, ameuawa katika vita vya Siffin. Vita vya Siffin, vita vya Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Huyu kawawa katika vita hivyo Ammar. Huyu alikuwa pamoja na Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib. Sanata 37, mwaka 33 an 30 kutoka hijiria, yani kumhama Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina ilipita miaka 33, hapo ndo akaja kuuawa. Na an 53 sana, umri wake alikuwa na miaka 53. Umri wake alikuwa na miaka 53. Qala, amesema qila, qala amesema kabla an yuqtala, wakati kabla hajauawa amesema hivi, ituni bisharbati labanin, leteni kinywaji cha maziwa, lao nipige japo tama moja, funda moja. Fa inni, hakika yangu mimi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa anasema, Akhiru sharbatin tashrabuha sharbata labanin. Mtume sana anamwambia Ammar bin Yasir, kinywaji cha mwisho wewe utakunywa katika uhai wako ni kinywaji cha maziwa. Sasa wakati kishapigwa na kwenda tena anataka kutoka roho, anasema leteni mimi kinywaji cha maziwa utakunywa. Akataja hadithi hii. Mfahamu? Kwa hivyo yakathibiti yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, hajageuka. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ikawa ni miujiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ni karama zake huyu pia akaweza kutamka nileteeni bimaziwa. Karama hizo kubwa, kwa sababu nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu amesema kadha kadha kadha, na kitu kikaletwa na kama ni karama upande wake, na kwa Mtume aliyotoa habari ni miujiza sallallahu alaihi wasallam. Kadhaa nukila min ar-Riyad, katika kitabu cha Riyad imepokewa lil-Amiri, kitabu cha huyo Amiri, biikhtisar, kwa ikhtisar. Kwa hivyo mambo matatu aliyokusanya hayo mtu huyo, basi amekusanya imani, maanake amekuwa na imani kamili. Akitokusanya hayo, imani yake haijawa kamili, ndio maanake. Tayeb. Qawluhu lilalam, aliposema wassalam wa badhlu salam lilalam, na kutoa salamu kwa nini? Alalam bifati lami, almuradu bihi huna jamiu nnas, hapa mkusudiwa watu wote. Alalam tunasema kila siku wa Mwenyezi Mungu alalam, malaika, majini, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote tutakuwa alalam. Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote, mlezi wa viumbe vyote. Sasa hapa alalamin kusudiwa hapa ni watu tu basi, ikiwa mtu akatolea watu wote salamu, ulimjua na usiyemjua, tolea salamu. Nimesema qala Ibn al-Izzi al-Hijazi rahimahullah, fa huwa amun, ile neno ile ni am, lakini urida bihi khasun, lakini mkusudiwa watu khas, nao ni watu. Tayib, warawaina, na tumepokea hadha haya fi ghairi al-Bukhari. Imam Nawawi anasema rahimahullah, sio katika Bukhari tu basi, marfu'an, tumepokea marfu, maanake ila Rasulillah sallam, marfu hadithi marfu, mtu alisema tu qala Rasulullah sallam au an Rasulillah sallam au fa'ala Rasulullah sallam, ndio hadithi marfu. Qultu, na mimi nimesema, Imam Nawawi rahimahullah, qad jamaa fi hadhihi alkalimati thalath khairat, qad jumia, anasema qad jumia fi hadhihi alkalimati thalath, imekusanywa katika maneno haya matatu yaliyotajwa, insafu na badhlu salami wal infaq min iftari. Imekusanya nini? Khairatul akhirati wa dunya, zimekusanywa khairi za dunia na akhira. Fa ina insafa, hakika hii insafu uadilifu, yaktadhi na hukumia au inapelekea an yuaddiya ila Allah ta'ala jamia huquqi, mtu kutekeleza kwa Mwenyezi Mungu haki zake zote, mtu akatekeleza haki za Mwenyezi Mungu zote kwa sababu ya uadilifu aliokuwa nao. Wayajtaniba jamia manahahu anhu, na mtu akajiepusha kwa yote Mwenyezi Mungu alimkataza asiyafanye, mtu akajiepusha nayo. Uadilifu, insafu. Wa an yuaddiya ila nasi huquqahum, pia akatekeleza kwa watu haki zao. Wala yatulubu ma laysa lahu, wala kawa mtu halitafuti au hataki jambo ambalo sio lake, kama alivyosema Mtume sallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake jambo ambalo lisomhusu. Katika jambo lisomhusu, kila jambo ambalo wewe unaona hili mimi halijanihusu, usiingie, usiingie, wala utapata hasara. Wa yansifa aidan, na kufanya uadilifu mtu pia vile vile nafsahu, nafsi yake, fala yuqiha fi qabihin aslan, Asiitie aslan nafsi yake katika kufanya jambo baya, katika jambo baya. Wa amma badhlu salami, ama kutoa salamu lilalam, kwa watu watu wote, famanahu, maana yake lijamii nasi, kwa watu watu wote. Fayadhmanu, basi nakusanya an la yatakabbara ala ahadin, akifanya hivyo atakuwa yeye hatofanya kiburi kwa yoyote. Lakini ikiwa anachagua amtolee fulani na fulani asimtolee, basi anaonyesha na kiburi. Na kiburi Mtume salama akifasiri sema al-kibru ni ghamtu nasi wa batarul haqi, ni kudharau watu na kuikataa haki. Haki ndio ile aliyosema Mtume, wa salamu man arafta, unamjua, wa man lam taarif, na usimjua. Sasa mbona umekuwa unachagua, au huyu simjui, au huyu namjua, simtolee chochote, kila siku namwanzia mimi tu bwana. Kuna balaa kweli kweli njiani. Unaona au ukimtolea anaitikia kama amechoka, lakini anaitikia kama amechoka. Simtolee chochote leo. Nimtazame, je, yeye atatoa tu? Unafahamu? Watu wawili wanapata siri za watu kweli kweli. Watu wanaosomesha na madaktari wanapata siri kubwa kweli kweli. Sasa ikifanya khiana watakuwa wanafanya makosa kwa Mungu. Haitaki wewe toa tu kama fulani afanye, msimtaje fulani. Kuna watu kama watu fulani, kuna baadhi ya watu natumia neno baadhi ya mtu anamfanyia mwenzie, mtaje. Hata kama yuko pale pale anasikia vibaya anatetemeka, atanitaja sasa. Lakini hujamtaja, umemsengenya hujamsengenya. Kakupa kesi yake sasa hivi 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 hivi, wewe ukataja kama fulani na fulani wako hivi, mtu na mkewe, kakuletea mtu kesi sasa, lakini ukizungumza kama mnaona mtu yuko pale, umemsengenya hujamsengenya. Naye mmoja anasema ah, ehe, ndio angechoka kono lima kintaja wengi kwa balaa kweli kweli. Lakini hujamtaja, hujamsengenya, wala yeye mwenyewe itakuwa kwake ndio. Sikia bwana, anaweza kumwambia hata mkewe, tena sasa tumetajwa, hatukutajwa majina tu. Haijawa kama umemsengenya, hujamsengenya. Hakuna anayejua tukao unamzungumzia bwana. Hakuna anayejua. Kwa hivyo ikiwa ushakuwa unatoa salamu kwa watu wote, inakusanya kwamba wewe ufanye kiburi. Wa an la yakuna bainahu wa baina ahadi jafa, na pia akitoa salamu inakuwa pia haitokuwa baina yake na mwingine jafa, maana yake ukavu, ugumu, tabia ngumu zile kama za kibedu zile, ya mtano ambayo inazuilia mina salami alayhi bisababihi, inazuia mtu asitoe salamu kwa sababu hiyo jafa. Mtu mwingine ni kiburi ule, lakini mtolee mtu salamu, akatolewe yeye tu salamu, hicho ndio kiburi hicho. Wa ama al-infaqu, ama kule kutoa bila iktari, na kuacha makisitoe mtu kidogo, maana iktari ni kutoa kidogo kwa bakhili, taktiri hiyo. Fayaktadhi, inapelekea kamala al-wuthuq, inapelekea kamala al-wuthuq billahi ta'ala, ukamilifu wa kujiaminisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukitoa umejiaminisha kwa Mungu atakupa, ndio al-wuthuq, kuaminisha kwa Mungu mimi atanipa. Sawa, Mungu anasema ndani ya hadithi kudusi, ya ibn Adam, mwanadamu, anfiq unfiq alayk, kupa nikupe, yani toa ni mimi nitoe. Sasa utawezana, utamweza Mungu. Wewe ukitoa moja yeye anakupa 10. Huwezi kumshinda Mungu. Alafu unategemea basi hiyo 10 tu hiyo ya mwanzo itafika mpaka 700 na kuendelea ila adhaafu kathira, mpaka nyongeza nyingi. Namna utakapotoa, pengine ilikuwa ndio hicho ulichokuwa nacho. Pengine umempa mtu ana haja kweli kweli, na wewe umekitoa umekubali kukosa, itakuwa 1 kwa 10 hapo, haiendi 1 kwa 10, itakwenda mpaka ila adhafu kathira, nyongeza nyingi nia, alafu pia ikiwa nzuri, alafu ulilompa na hana haja kweli kweli, ana haja, akasema alhamdulillah, kanipa kitu hichi mimi huyu, na wewe umekubali, umekitoa chote, huna kitu. Haya ndio alikofanya masahaba mambo kama haya, anatoa kila kitu. Alifuatwa mwana Aisha siku moja na mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa na watoto wawili. Mwana Aisha alikuwa na tende haba tatu tu. Angalia hali zilizopita waliopitia watu wa nyuma. Alikuwa na tende haba tatu tu. Akampa yule mama zote zile tatu. Zama kazi alifanya Mwana Aisha kwanza. Na ni mwanamke huyo. Akatoa zote tatu. Anatakiwa wanawake wa mfano kama huu. Wanawake wengine wagumu kweli kweli majumbani. Kwa mbali. Wakiasikia, lakini ndio kweli ulipo. Wanawake wengine wagumu wale kutoa, na wanawake wengine wepesi kweli kweli kutoa. Kiasi kwamba anataka kutoa kitu pengine mume haridhii. Mfahamu eh? Kwa hivyo hizi tende tatu zilizotolewa hizi, akampa yule mwanamke, yule mama ana watoto wake wawili, akampa kila mmoja tende moja.
Kila mmoja akala tende yake, lakini watu wana njaa maskini. Sasa akaishika yule mama ile haba tatu anataka kuitia mkononi mdomoni, wale watoto wamemshika yule mama wanaitaka tende na ile. Tazama yule mama aliyofanya, akaikata ile pande mbili, bap, akampa nusu huyu, akampa nusu na huyu. Angalia huruma alikuwa nayo wanake, mama kwa watoto wao. Kama sisi vidume, ile moja ile ndio tungeigaia wale wawili, wewe chukua nusu na wewe chukua nusu, alafu haba mbili akala, mimi baba nashughulika, nataka nipate nguvu. Haba mbili ati apate nguvu kashughulike, tafuta tonge. Wacha wewe. Tonge mbili ndio zitakupa nguvu wewe. Sisi wanaume basi tunaweza kufanya hivyo. Lakini kama mwanamke huyu na yeye akasamehe ile haba yake, wala watoto waliitaka ile haba yake, akaikata akampa nusu huyu, akampa nusu na huyu. Na wanawake watu walikuwa na imani. Na angalia mama ile hanani yake ile sikitiko lake na huruma yake na mwanawe. Alafu mtoto huyu anamfanyia kejeli mamake. Anafikia mpaka kumpiga. Jana hivi tumeona video. Hizi sehemu nasema za mambo mengi. Kuna bwana kamtoa mamake huko Uhindini. Kamtoa mamake nje, karusha vyombo vyake nje. Alafu anamrembea yule mama huko nje kuna anarembea. Tazama Mungu alivyokuwa ni. Kuna mambo mtu akiwafanyia wazee wawili Mwenyezi Mungu hakubali kwa kiporo hapa duniani anamshika. Basi jamaa katika rusha rusha vitu vyake na yeye akachopoka kule kwenye varanda. Mpaka nje pum, kaanguka nje, ya Allah watu wapi? Mamake vituko alivyomfanyia, karusha vyombo kamtoa mamake nje ya nyumba. Kisha anarusha na vyombo vya mamake nje ya nyumba. Katika rusha vyombo vile na yeye akachopoka kwenye varanda kule kwenye roshani. Akaja zake mpaka nje pum. Hiyo ndio jaza yake ya duniani. Akhera kuna moto unamsubiri. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo wazee wawili hawa watasema sara. Usawi mama, huyu mama ndo anachezewa sana kwa sababu ya huruma yake. Huyu mama, baba ndani ya nyumba ndio kila kata ya watoto wamtazame yule mama yao. Amwambie mimi msishughulike na mimi. Mimi mkinifaa mimi niko radhi na nyinyi msiponifaa mimi niko radhi. Huyu mama yenu nakwambia ni hatari yote kwa huyu mama. Aljannatu tahta aqdamil ummahat. Huyu mama huyu ndio mtazameni. Wewe baba, wewe uhimiza watoto wako. Wewe mwambie kabisa mimi msipate tabu juu yangu. Tazameni huyu mama. Yule mmoja alimwambia Mtume sala, mimi ni nani mwenye haki zaidi mimi kusuhubiana naye nimfanye ihsani? Mtume sala akamwambia ummuka. Thumma qala li maman, ambia ummuka. Thumma man, ambia ummuka. Thumma man, abuka. Kamtaja mama mara tatu. Kwa sababu gani? Yule mama na mambo ambayo babu hafanyi, baba hafanyi mkubali. Ya kwanza ile hamlu, mimba inayobeba. Baba abebi mimba. Ya pili pale akitaka kujifungua, pale kuna hali ngumu. Mguu ndani mguu nje, atapona yeye au atapona mtoto, yote. Ya tatu ni kule kumlea, kumnyonyesha, zote anabeba huyo mama. Ndio akapewa kipaumbele mwanamke, mama juu ya watoto. Kwa hivyo mtu akiwa na wazee wake, huyu mama huyu ndio amuogope Mungu kwa huyu mama. Watawakkul, alafu akasema inapatikana ile infaq inapelekea luthuq billahi ta'ala, kujiaminisha kwa Mungu kwamba mimi Mungu atanipa tu bwana. Mbona hii kajifunga na Mungu. Wala tuambia kuna watu itikadi yao kwamba mpaka mtu kwamba ati wewe kile unachokifanya wewe utapewa ndio hodari wako. Sasa hapa Imam Nawawi zama anavyotuambia wewe unatoa lakini umejiaminisha kwamba kwa Mungu umejiaminisha. Huna chochote kama alivyofanya Bwana Yesu akatoa tende yake hata kule. Yeye malaika hata kikula. Hata atoe zote, sabakisha naye japo haba moja, katoa zote, imekuwaje? Kajiaminisha kwa Mungu na Mungu ampa nyingine. Na yule mama kapewa haba tatu, kaapa moja moja, watoto wake kabaki moja, hata kuila ile na wale watoto wakaitaka na ile. Akawapa akakatia pande mbili. Yeye vipi hataki kula malaika? Lakini kajiaminisha kwa Mungu katapata na kawapa Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio hali anatakiwa binadamu sote akiona kitu atoe, asiogope kwamba mimi nikitoa hii tena nitapata tena mimi. Sipati tena bwana. Mfungo huu unakwenda zake tuna sikukuu hapo, kitoa basi sipati kitu. Ah, basi itakuwa upati kweli kitu. Lakini ukijiaminisha unapata, wallahi unapata. Jiaminisha mimi natoa nitapata, utapata tena zaidi kweli kweli kuliko kutoa. Hiyo ndio siri katika kutoa. Lakini shetani ikipokuwa kutoa kuna kheri nyingi atakubabisha kukuli. Usitoe bana. Sipo atakutoa wewe, hebu tazama watoto wako nyumbani hivi, sijui hichi atakufungia mipango tu mzima. Ukafunguliwa akaunti tuweke pesa benki ili tusitoe tu basi. Shetani afanya mipango. Kafanya mipango kwa kweli shetani, si mchezo. Benki zimekuwa nyingi kwa kweli duniani. Benki zipo mbili tatu tu pamoja. National Bank, kama sisi benki ya Zanzibar na ile benki ya Tanzania. Sasa kuna benki ngapi? Si Habib benki, Amana benki, si nani benki, si nani benki, Koreko benki, si nani mabenki yote hayo. Kuna nini una benki hayo? Basi tu lengo kubwa Waislamu pesa zao wasitumie katika kheri. Ndio lengo kubwa. Lakini ukisema hivyo hana pesa huyu, angekuwa na pesa angepeleka benki. Lengo kubwa tusitumie kwenye kheri hizi pesa, ndio zikafungua benki. Lakini Waislamu sio wameshtuka, hawajashtuka. Haya, watawakkul alayhi pia inapelekea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hutoi ile kwamba umetegemea Mungu atakuruzuku. Washafaqata ala muslimin, na katika kutoa hutoa ile kwamba unaonea huruma Waislamu, ndio maana umeamua kutoa. Kama si huruma huwezi kutoa. Ila ghairi dhalika, na kuendea mengine sio kwa haya. Ametoa Imam Nawawi maelezo katika kutoa. Nasalullah ta'ala alkarima at-tawfiqa li jami'ihi, kamalizia na dua Imam Nawawi, tunamwomba Mwenyezi Mungu aliyemkarimu at-tawfiq, kutupa tawfiq li jamii kwa yote haya, na sisi tunatetea amin. Mungu atupe tawfik. Na tawfiki tumezungumza nyuma. Tawfiki ni kitu gani? Ni khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo wa taa ule mja akaweza kufanya taa. Mtu kumwona ingia katika toa si hodari wake, ni taufiki ile kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio khalqu qudrati taa lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo wa kufanya taa ule mja akaweza kufanya taa. Basi nasema Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele yetu kuna kitabu babu kaifiyati salam, mlango wa namna sasa ile kuitoa ile salamu. Nisema mlango mrefu, kwa hivyo tutakuja kuiona inshallah taala na vipi mtu atoe salamu.